Na mtazamaji, katika habari za michezo, mwanahabari wetu wa michezo Bedaya Toweta ameweza kutuandalia makala ambayo yanahusu vurugu ambayo imekuwa ikishuhudiwa kila mara wakati ambapo michezo inashuhudiwa. Hii hapa taarifa yenyewe ambayo inasema kwamba kumbi na nyuga za michezo zinapaswa kuwa salama kwa mashabiki, wachezaji na hata waamuzi wa michezo. Ila siku za hivi karibuni hofu imezidi kuibuka kuhusu kuongezeka kwa vurugu inayoshuhudiwa mara kwa mara katika nyuga na kumbi hizo. Vurugu hizo zimezidi kutia doa michezo humu nchini, huku baadhi ya mashabiki wakisita kuhudhuria na kushabikia michezo yoyote. Gonjwa hilo sasa limeanza kuchipuka katika michezo ya shule ya upili na hata kupelekea baadhi ya michezo kuchezwa chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi na bila mahudhurio ya mashabiki. Mwanahabari wetu Bedaya Towet anaweza kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kwa miaka na mikaka, mashabiki wamekuwa nguzo muhimu katika kufanikisha michezo yote ile, haswa ya kandanda. Ila miaka za hivi karibuni, nyanja ambazo zinapaswa kuwa pa starehe, kujiburudisha na amani imegeuka kuwa vituo vya vurugu, matokeo yake ikiwa ni majeraha na hata mauaji kushuhudiwa viwanjani. Humu nchini, mechi za ligi kuu ya Kenya KPL imelazimika kuratibiwa mara kadhaa baada ya vurugu kushuhudiwa. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mchuano baina ya Shabana na Gor Mahia ambako watu 72 walijeruhiwa vurugu ilipozuka. Ni vurugu zilizopelekea wasimamizi wa soka humu nchini kupendekeza mafunzo kwa wadau, mashabiki na wachezaji ili kukabili visa vya utovu wa nidhamu.
Football Kenya Federation is deeply concerned by the unfortunate incidents of violence that occurred during the FKF Premier League match between Shabana FC and Gor Mahia FC at the Gusii Stadium on Sunday, the 5th of March 2025. According to the latest reports from both the police and hospitals, there were no fatalities. The Federation has also initiated the following measures moving forward. Enhanced fan education program. FKF will use all the tools available at its disposal to run a civic education campaign.
Vurugu hizo hata hivyo zimetoka katika ngazi za kitaifa na kuingia katika michezo ya shule za upili. Michezo ya shule ya upili katika eneo la magharibi yalishuhudia mashabiki wakitatiza na hata kupelekea kubadilishwa kwa uga wa michezo hizo mara kwa mara. Mechi ya fainali baina ya Teremi na Kibabii ilibadilishiwa uga zaidi ya mara mbili na hata tarehe za kuchezwa kufanyiwa marekebisho. Mazungumzo yetu na baadhi ya mashabiki yalifichua kwa uandalizi wa michezo wanakosa kuipa umakini swala la usalama, wengine wakiwataja mashabiki wenzao kuwa vikwazo kwa kukosa kukubaliana na matokeo ya mchezo.
Teremi imeweza kucheza vizuri, ila upiganizi wa mashabiki kwa uwanja inaletwa na kukuwa na not enough security in the pitch, so we will urge the government to manage and give us during the another games to have enough security in the pitch so that we can, when they are playing, we can play and we can win okay.
Michuano hizi ikuwe salama, alafu pia security iko chini hapo. Next time waangalie kwa upande security, mashule mashabiki wanapigana, inaendelea inaharibu games. Kama kuna game ilikuwa inachezewa huko Sudi, mafans wakaharibu, ikabidi wamehamisha tena, unaona.
Asilimia nyingine ya mashabiki wanaamini kuwa wale wanaovuruga michezo hiyo huwa wamefadhiliwa ili kuzua vita wakati wa mechi, hali wanayotaja kuwa imeharibu jina ya walio wema.
Mashabiki wamekuwa tu sawa, lakini kuna mashabiki moja moja tu ndo wana nini jina ya mashabiki, but mashabiki wamekuwa watulivu. Game ikienda kuchezewa mahali fulani wako na utulivu, lakini hiyo kuamsha rabsha ni watu wachache tu.
Si watu wengi, lakini wakiamsha hivyo ndo inatatiza hiyo upande wa mashabiki.
Na licha ya ahadi tele za wasimamizi na wadau wa soka kuwa mbinu madhubuti inazidi kuwekwa ili kukabili vurugu viwanjani, bado kuna mengi ya kufanywa, kwani visa vya uharibifu wa mali, viti, wizi na majeruhi hata kwa wachezaji na waamuzi katikati ya uwanja haviwezi kumalizwa kwa usiku mmoja.
Officiating imekuwa noma kidogo, tumenyang'anywa 2 goals na penalty yenye tulideserve, but tuna focus kwa next game tu. Next game tuko away, tunacheza na Gogo, ni team poa pia, na pia si ni team poa, we are just a young team.
But it was 3K versus the referee kwa sababu ametoa bao zetu tatu zenye we feel ni goals zenye zilikuwa legit, ni bao.
Na imani bado ipo, kwani rais wa shirikisho la soka humu nchini FKF Hussein Mohamed tayari maji ashayafulia nguo kwa kuahidi kuimarisha usalama ndani na nje ya viwanja vya Kenya, na hivyo basi sharti ayaoge kwa kuhakikisha hilo linatimizwa.
Assure you that we intend to carry on in the same spirit to bring glory and to bring prosperity to this particular sport in the country.
Nikiripotia meza ya makala ya spoti ya runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Bedaya Toet.